Mume wangu mtarajiwa.
Hadi utambulisho tu inabidi overthink. Just stop it.
Huyu ni mke wangu mtarajiwa. Nampenda sana.
Je, uko sawa kweli?
Punguza sauti, punguza sauti.
Sitaki kabisa kusikia neno John humu ndani.
Kwa nini sasa?
Ulikuwa na nani leo ndani kwako?
Ndani kwangu?
Natamani kuna vitu niwe nakwambia ili uweze kumshawishi. Yaani mimi nyuma nakuwa kama master plan.
Naona jibu langu litafanania na tusi.
Si nimekwambia uachane na mimi? Wewe unataka kunizoea eh?
Alice, nisikilize. Hello?
Kuna nini?
Ni mambo ya ofisini tu, kuna watu wananichanganya.
Nilizungumza na baba. Anatamani kuone.
Sina nuru usoni, huoni kovu moyoni, hata mbele sioni, maji yafika shingoni. Sina nuru usoni, huoni kovu moyoni, hata mbele sioni, maji fika shingoni. Jana na leo hazijafanana, anapanga yote Maulana, sijakufa moyo jamani, yatapita yote mitihani. Yeah. Ulimwamini akasaliti, ukasamehe akafanya tena na tena na tena na tena. Usije kufa moyo jamani.
Ni kweli una mpango wa kunioa Jay?
Yes.
Kweli?
Sure.
Okay, basi nilizungumza na baba kuhusiana na wewe na amekuwa very excited.
Yeah.
Anatamani akuone. Vipi? Mbona umepoa hivyo? Kuna nini?
Anataka kuniona lini?
Hata kesho. Yeye yuko tayari kwa ajili yetu. Ni wewe tu.
Basi sawa. Nitaitumia siku ya leo kwa kujiandaa, then kesho nitakuja.
Wala usijali, eh? Kuwa simple tu, usicomplicate because my dad is not a complicator. Okay?
That's great. That's great, baby.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.
You too.
Shoga, unajua asili ya Fatuma kukamatwa? Mume wake alikuwa anamwachia hela ndogo 8,000, akashindwa kulipa deni, upato ukamwelemea, akashindwa kulipa deni. Sasa mimi nasemaje? Mume wangu mimi mume wangu ninavyomjua, aje aniachie 8,000. Mbona naenda kuuza kisimu chake? Hey, shoga, nauza kisimu chake. Mimi wakuniachia 8,000?
Inahusu?
Ah,
Wewe mwanamke wa 8,000? Mwanamke 8,000 umemuona?
Yaani ninavyokuambia, yule aliachiwa 8,000 na mume wake. Lakini mimi ninavyomjua mume wangu hawezi kuniachia 8,000.
Tajiri.
15,000 ndio inapoanzia hapo. Yaani 15,000, 5,000 ya upatu, 10,000 nampikia bwana wangu. Vimaini maini yenyewe robo, vimatembele apate pete afya kidogo. Si unajua tena. Mimi mume wangu ananiachia hela. Yaani siku asisubutu kuniachia hela ndogo. Yaani asisubutu. Kisimu chake kile nenda kukipeleka bondi. Mimi ndo nakwambia sasa shoga yangu. Lakini ule yule Fatuma kapooza. Mimi ningekuwa ndo nimeachiwa hiyo 8,000 kungechimbika. Kiti hivi nakipeleka bondi. Kiti siku yake akija nakuta hamna, anakaa chini kwenye. Mbona atakuwa anachangamka kila siku?
Shoga yangu mimi ningeuza hata mkanda suruali shoga.
Mkanda? Unauza viwalo vyote.
Kuna zile zinaitwa si Jordani zile shoga yangu nakwambia nilizitoa mkuku huko ndani nikaenda kuziuza, anakuja kuuza kwa miaka.
Ndio maana uliachwa.
Umeanza kunikera.
Shoga huyu.
Ah, Shem. Mambo vipi?
Safi.
Vipi jamani, amemkuta?
Hayupo, ametoka.
Sasa dadi naye atakuwa kaenda wapi? Maana kaniambia nimpitie hapa tukachiki mechi.
Sijui alipoenda. Mimi ameondoka bila kuniaga.
Basi poa shemu, mimi ngoja nitangulie.
Chifu, ni wanaume wengine. Yaani jioni ikifika tena kama naenda kupiga nani chata sehemu, saini kwamba mtu fulani yupo, hayupo, si huyo Boazi sijui.
Nani tena? Shoga yangu kama una bifu naye vile unavyomjibu.
Achana naye washamba. Wewe nini? Nakuja mme wangu. Nini? Wewe nilikuwa naongea nataka vimsikie vijembe hivyo.
Mimi shoga yangu mimi naenda.
Asante shoga yangu. Nenda. Unamuogopa mwanaume kama Mungu wako? Eh. Nakuja la Azizi.
Mwanangu, kama unavyoona leo nimewahi sana kutoka kazini kwa sababu ya jambo uliloniambia kwamba leo unamleta kijana unayemtarajia kuwa mchumba wako kumtambulisha kwangu.
Yes, Dad. Nashukuru sana baba yangu, asante kwa kujali.
Basi mimi nipo hapa namngojea.
Hata hivyo nilikuwa nasubiri tu wewe ufike ili niweze kumpigia kwa sababu yeye yuko tayari.
Basi fanya hivyo.
Sawa baba. Ngoja basi nikampigie.
Haya.
Hivi sikuzani. Ulikuwa unaongea kitu gani na mwenzako hapo sebuleni?
La Azizi. Mimi nikajua basi ulikuwa umelala, kumbe uko macho jamani. Mambo mengine ya kike potezea tu.
Haya, kichokufanya umwambie rafiki yangu nimetoka wakati niko ndani humo nimelala ni kitu gani?
Nilikuwa nakutafuta siku zote uingie kwenye 18 zangu. Baba umejaa. Wewe kazi zako asubuhi, mchana, jioni. Ukirudi humu ndani umelala tu. Huyo Boazi unazunguka naye kutwa nzima. Huyo Boazi nani hasa anayekupombea mpaka unamsahau mke wako? Au yule mimi mke mwenzangu? Eh?
Oh, Naomi. Hello baby. Yaani hapa ndio na yani kwa kifupi nimeshajiandaa. Ndo nataka nitoke hivi. Yes, muda mfupi sana nitakuwa hapo. Ah, mzee ana hamu kweli ya kuniona. Okay. Nakuja sasa hivi. Ah, love you too. Mbona umenitokea kama jini?
Nimekuja kukusalimia.
Unashangaa maana asubuhi unatoka naye, mchana unatoka naye, Jumatatu unatoka naye, mie tena nimekaa ndani kama utumbo. Baba nisikilize, wanaume wenzio weekend kama hizi wanatoa wanawake zao nje outing. Sawa, wanawatoa outing baba, wanawapeleka sehemu, wanakula vinyama nyama choma, vibia, kama kuna watoto, visoda, eh? Mie tena wananiweka ndani kama utumbo. Baba mimi sitaki haya maisha. Siku kama ya leo, amka utoe oda, mke wangu jiandae, jioni nikupelekea outing. Mimi maswala kukaa ndani mimi sitaki. Nataka kidogo nikitoka nitie heshima nje, wanione ametolewa na mume wake.
Kwa hiyo shida yako ni Nikutoa out tu uende ukale nyama basi, si ndio?
Ah, baba we, sio nyama tu na vibia viwili vitatu la Azizi. Umepata bahati, umepata mwanamke kungwi mtaa mzima hamna. Eh, lakini we mpenzi wangu haunizingatia hata kidogo.
Out eh?
Auti mume wangu.
Sawa.
Kwa nijiandae ama? La Azizi.
Mama ameniambia umeenda kuongea naye.
Amekwambia nimeongea naye nini?
Amesema umemwambia kwamba hukuwa ni wewe.
Huo ndio uhalisia Alice. Na sijui kwa nini ulikuwa ukipingana sana na mimi kuamini kile ambacho nilikuwa nakwambia.
Sawa. Naomba basi unisamehe kwa kukufikiria vibaya.
Unajua Alice, natamani kama ungebadilika. Walau uanze kuniamini. Na pia hata wewe mwenyewe uanze kujiamini.
Nimeshakwambia naomba msamaha.
Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda.
Yaani simu yake haipatikani na muda umeshaenda.
Huu ni mwanzo tu, ndo utambulisho. Kwa kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini unafahamu jinsi gani baba anavyopenda kwenda na muda, hasa kwenye swala lake. Si unafahamu lakini?
Najua, na ujipange kwa ajili ya maswali na majibu.
Kwani ushajua kwamba baba anaweza kuuliza maswali gani?
Ya.
Atauliza nini?
Cha kwanza atakuuliza una muda gani naye?
Ni kama mwezi tu.
Naomi, upo serious?
Kwa nini Andy? Ha?
Umekaa naye mwezi mmoja, mwezi hautoshi.
Kwani kinachomata ni kitu gani hapo? Eh? Ni muda au nyinyi wenyewe tu mnavyoelewana?
Okay, sawa. Lakini unapokaa na mtu mwezi, inabidi umsome vizuri. Eh? Ni vitu gani anavipenda na vitu gani havipendi. Eh? Unaweza ukaishi na mtu kwa muda mchache afu ikawa shida.
I love you. Hivi ni kweli unanipenda Alice?
Ndiyo, nakupenda.
Yaani nataka nifanye mipango ya ndoa haraka sana, kwa sababu kuna muda nahisi kama wajanja watakuja kunizidi.
Amna bwana, hakuna atakayekuzidi.
Kweli.
Kweli.
Yaani kwa sasa hivi naweza nikaitamkia dunia kwamba nipo na mwanamke wa ndoto zangu. Yaani nakosa ni neno gani ambalo naweza nikalitumia nikaielezea nafsi yako hisia ambazo ninazo kwako. Alice, hakuna mwanamke yote ambaye anaweza nikawa na hisia naye kwa kiasi hiki. Naweza nikasema hata dunia nzima hakuna zaidi yako.
Kwa hiyo unataka tufunge ndoa lini?
Yaani ikiwezekana ndani ya mwezi huu.
Mwezi huu?
Yes.
Mbona mama Alice atafurahi sana kwa sababu anavyotaka niolewe. Sina la kukwambia.
Mama anataka wajukuu, wewe ndio unamchelewesha. Eh?
Mimi namuomba Mungu mipango yetu yote iende sawa, yaani kila tunalolipanga liende hivyo hivyo.
Hata mimi pia baby, niweze kusema tu Mungu atusaidie.
Umeona sasa? Bado hapokei?
Atakuwa ameweka tu simu silence.
Mimi nawaamini sana wazee wa zamani. Mara nyingi huwa wanaingia kwenye ndoa wakiwa wanafahamiana.
Naomi, mimi nawe tumeishi muda mrefu. Unanijua vizuri na kujua vizuri. Unanijua nje ndani. Unaifahamu tabia yangu, naifahamu tabia yako.
Andrian, naomba kama hauna cha kuongea naomba unyamaze. Lakini najua hii ni emergency tu. Atakuja.
Sawa. Lakini mtihani wa kwanza ameshafeli.
Hapana. Itakuwa yani hii ni kama tu emergency, lakini najua atakuja tu.
Eh? Sasa mbona unaondoka sasa? Naomi!
Utatumia vigezo gani kumkubali mume wa Naomi?
Mke wangu, kwa kweli mimi kule kufahamiana na yule kijana yule mume wa Naomi inatosha kwangu. Haya mengine hayanihusu. Ninachotaka aolewe akaanze maisha basi.
Lakini unaweza ukamsaidia asipate mwanaume wa kumtesa.
Sasa kama wameelewana wao kwa wao, sasa mimi inakuwaje? Eh? Kama wameelewana basi haina shida. Eh? Tena kwangu mimi ningependa hata wiki ijayo waoane ili aondoke hapa nyumbani. Maana sio ni faida ya kuwa naye hapa. Eh? Halafu inawezekana huyu Naomi kwamba yeye kusudio lake la kuwepo hapa duniani ni kuzaa. Basi ndio kusudio lake kuzaa. Haya mengine ya kwambia nenda chuo, naona kama tunamhangaisha.
Lakini kuzaa ni kusudi la kila binadamu aliyepo hapa duniani.
Ndio, lakini inawezekana kuna uwezekano mkubwa kwake kusudio lake ni hilo hilo peke yake. Unajua Naomi, hakuna kitu ambacho tumewahi kukaa pamoja na tukakubaliana. Lazima atanidisappoint tu.
Hey babe.
Hi baby.
Mhm.
Naona uko busy na kazi.
Yeah, ndio umependeza sana. Unaenda wapi?
Umependeza.
Yeah, umependeza.
Naenda sokoni, unajua friji halina kitu chochote, yani liko empty.
Okay, basi mimi nipo hapa namalizia malizia kazi hizi. Maana kuna vitu fulani vya ofisini nilikuwa bado sijavimalizia.
Okay. I know you're busy lakini nipe hata japo dakika 5, kuna kitu nataka nikwambie.
Mhm. Mhm. Nakusikiliza.
Unajua baby, inaelekea wewe una kipawa sana cha kumuomba Mungu. No, usicheke, niko serious.
Okay.
Eh? Kwa hiyo sasa mimi nitafurahi sana kwamba nipate huyo mtu wa kumuoa ili au anisaidie akaishi naye hapa huko nyumbani kwao. Eh?
Lakini hata kama akiolewa, wewe una jukumu la kumzingatia kama baba. Yule ni mwanao.
Mke wangu, wewe si upo? Wewe si upo? Utamsaidia.
Nikushauri kitu mume wangu.
Eh.
Unajua hapa kati umeniambia vitu vingi sana vinavyomhusu Naomi. Lakini kwa sasa hivi mimi ningekushauri hivyo vyote ungevisahau. Na ukasimama kama baba tena katika hili jukumu kubwa sana la Naomi.
Mm-hmm.
Anaenda kuanzisha maisha yake. Kwa hiyo mimi ningeomba wewe kijana akija mkague. Alafu mpe Naomi nafasi, ila sio hivi unavyokurupuka tu.
Maneno yako ni yana hekima sana mke wangu, na ni ya msingi. Basi Kwa kauli yako hiyo, mi nakubali hili nitalisimamia. Lakini tu niseme mbele zako kwamba akileta mambo yake ya kitoto kitoto hapa katikati, tusilaumiane huko mbele ya safari.
Lakini wewe ni baba yake.
Na we ni mama yake. Yeah.
Tangu ile siku umlilie Mungu kuhusu ndoa yetu, nimekuwa na amani sana kwenye moyo wangu. Yaani najisikia nakupenda. Yaani kifupi nina amani ya moyo.
Binafsi hata mimi pia na amani sana na furaha na imani kubwa sana na wewe. Na imani ile furaha ambayo tulikuwa tunaililia kila siku naona kama imerudi sasa. Usisahau tu kama nakupenda na mimi najua kama unanipenda.
Nakupenda sana Ronald.
Okay babe, usisahau kuniletea zawadi pia na huko.
Okay, so sichelewi kurudi. Unataka nikupikie nini leo?
Leo kama kawaida ndizi nyama navyopendaga.
Okay, bye.
Okay babe. I love you.
Love you too.
Usisahau.
Nilimwacha nje hapo kwa round round.
Isije ikawa anataka kuchezea akili yangu, eh?
Kiukweli mpaka sasa sielewi kitu chochote kinachoendelea mzee wangu.
Kama anafanya masihara, asitegemee tena mimi kupoteza muda wangu kwa ajili yake. Eh? Ona, amesha ni disappoint vya kutosha. Eh? Na leo ndio ilikuwa nafasi yake ya pekee ya kupata ushauri wangu au neno lenye manufaa kwa ajili ya maisha yake. Haya, tutegemee kwamba ataleta mtu wa maana.
Kuna kitu hata mimi nashangaa mzee wangu, kwa maana ameniambia amekaa kwenye mahusiano mwezi huu mmoja. Lakini kiuhalisia mzee, mahusiano ya namna hiyo mimi naona hayana afya. Yeah.
Swala la muda wa kufahamiana kwangu sio la msingi. Swala la msingi, amefahamiana na mtu wa namna gani? Haya, unaweza kuendelea na kazi zako.
Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena na tena na